Assalamu alaikum mtazamaji wa Fadhakkir TV, kama ilivyo ada yetu kuweza kukutana wakati kama huu na muda kama huu kuweza kujadili mambo mbalimbali yanayohusu katika madrasa zetu. Na leo tupo katika Al-Madrasatu Nidham iliyopo hapa Tandika jijini Dar es Salaam katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya madrasa zetu. Basi ungana nami Tauhida Billah nyuma ya kamera Fikira Ali kuweza kujipatia mambo mbalimbali yaliyomo ndani ya madrasa hii. Mtazamaji wa Fadhakkir TV, huyu tunayemwona hapa ni mwalimu wa Madrasatu Nidham na hawa ndio wanafunzi wake. Lakini kabla ya kwenda kwa wanafunzi wake, tuweze kumhoji mwalimu wa madrasa hii Madrasatu Nidham maswali mawili matatu ili kuweza kujua muendelezo wa madrasa hii. Naam, mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Unaweza ukajitambulisha na una nafasi gani katika madrasa hii?
Kwa majina naitwa Qasim Suleimani Masmike. Mimi ndiye mwalimu mlezi wa wanafunzi hawa.
Unaweza ukatupa historia fupi ya madrasa hii kwa niaba ya mtazamaji wa kipindi hichi cha madrasa zetu aweze kutambua ni nani muasisi wake na imeanzishwa mwaka gani?
Madrasa hii muasisi wake ni shekhe wetu Sheikh Muhammad Jaalna, ambaye kaburi lake lipo nyuma ya madrasa hii, na madrasa hii ina takriban miaka 40, kwa sababu hata mimi ninayezungumza hapa nina miaka 15 katika madrasa hii.
Tokea kuanzishwa kwa madrasa hii, hususan mlikuwa mnajihusisha hasa katika masomo gani katika ufundishaji?
Katika ufundishaji wa madrasa hii, masomo yaliyokuwa mama kabisa ni Qur'ani, hadithi, sira na fiqh.
Unaona maendeleo gani wewe kama mwalimu?
Maendeleo yapo kwa sababu madrasa hii tangu ilipotokea na mpaka ilipofikia si sawa sawa, kwa sababu madrasa hii ilitoka katika eneo moja ikahamishwa katika eneo hili, na ndo mpaka hivi sasa watu wanaiona na wanafunzi wengine wanakuja mbalimbali katika madrasa hii.
Kila chenye maendeleo hakikosi changamoto. Je, kuna changamoto gani ambazo wewe kama mwalimu umeweza kukumbana nazo katika ufundishaji wako?
Changamoto zipo kwa sababu Waislamu katika eneo hili uitikio wao katika dini sio mkubwa sana, na changamoto ni zipo nyingi sana, kwa sababu ukiangalia mandhari ya eneo letu, lakini vile vile ukiangalia malipo kwa walimu yanayotokana kwa hao wazazi ambao wanaotakiwa walipe walimu kwa wakati.
Hivi sasa kuna mmomonyoko wa maadili hasa kwetu sisi vijana. Jambo hili unalizungumziaje kwa faida ya mtazamaji wa kipindi hichi cha madrasa zetu na jamii kwa ujumla?
Mmomonyoko wa maadili upo na unaendelea kuwepo, isipokuwa mimi katika kulizungumza swala hili, lawama zangu kubwa sana zitakuwa kwa wazazi. Wazazi wana mchango mkubwa sana katika kumomonyoka kwa maadili. Kwa hiyo wao wanatakiwa wawe makini, sehemu makini ya kuwapeleka watoto wao ili wapate elimu ya dini, elimu ambayo itakayowasaidia hao watoto wao wazuilike na hilo swala la majanga la maadili.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Kama ulivyojishuhudia, mwanafunzi mmoja ameweza kuisoma Qur'an kwa sauti nzuri sana. Lakini katika Madrasatu Nidham kuna vitu mbalimbali ambavyo vitu hivyo bado hatukuweza kuvimaliza. Naam, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wametuandalia vitu mbalimbali, mtazamaji wa Fadhakkir TV. Naam.
Kwa majina naitwa Musa Ali.
Umetuandalia nini katika kipindi chetu cha leo?
Leo nakuja kusoma hadithi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Madazul hadis, somo la hadisi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Ithnani, watu aina mbili, la yanzurullahu ilaihima, atoangalia Mwenyezi Mungu watu hao, yaumal kiyama, siku ya kiyama. Qatiur rahimi, mwenye kukata udugu, wajaru sui, na jirani mbaya.
Majina naitwa Sehemu Muhidini. Leo nimewaandalia kuwasomea hadithi.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, aktharu hataya ibn Adama, makosa mengi ya mwanadamu yanatokana fi lisanihi, na ulimi wake.
Kwa majina anaitwa Idi Hassan, nimewaletea kusoma Qur'an. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhuha wal-laili iza saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhailan fahda wawajadaka ailan faaghna fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Almadatul hadithi, somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za amani ziwe juu yake. Idha aradta an tadhkura uyuba khairika, pindi ukitaka kutaja aibu za mwenzako, fadhkur, basi uyuba khairika, basi kumbuka aibu yako.
Almadatul hadisi, somo la hadisi. Kala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Yubiasu kullu abdi, atafufuliwa kila mja, ala ma mata alaihim, katika hali aliyokufa nayo. Rawahu Muslim wa Ahmad. Hadithi hii imepokelewa na Muslim wa Ahmad.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir